Makataa ya serikali ya kuukabili msambao wa virusi vya COVID-19 nchini Kenya yameangazia kwa zaidi kuimarisha sekta ya afya, kuwashughulikia wale walioathirika na vilevile mikakati mingine kama vile ushauri kwa watu kufanya kazi wakiwa nyumbani, kudhibiti usafiri, kufungwa kwa shule, kupiga marufuku mikutano na hadhara za umma na marufuku ya kutoka nje usiku. Hata hivyo, kando na maambukizi, janga ambalo huenda likakumba maisha ya Wakenya kwenye siku za usoni ni lile la kudorora kwa uchumi.
Which is basically if you switch down, you reduce social interactions, one of the first things that happens is people can go to work, or at least most people can go to work except for the essential services. And so that means that over time, the economy loses its vitality because people are not working, there's no trade taking place. So obviously, say transport and stuff like that. So that affects it. So it just depends on how quickly a solution is found for how to manage the healthcare, the health crisis, the health emergency, but the effects on the economy will be more long-standing, in my view.
Pato la kitaifa linatarajiwa kupungua kwa kiwango kikubwa mwaka huu, huku Benki Kuu ya Kenya ikipunguza malengo ya hapo awali ya ongezeko kwa asilimia 6.2 hadi asilimia 3.4, na kwa sasa tunatarajia ukuaji wa uchumi kwa chini ya asilimia 3.
That one, it wasn't just the domestic effects, globally as well. The world might go into a recession, actually will go into a recession, and that has effects on Kenya too. I mean, airlines, tourism, the export of horticulture and all that. So there are a lot of those effects that will come back down here. In addition to the convergence with the locusts, they're still here. It's something we need to manage. There are floods which damage people's property and people's incomes. I mean, people's homes and farms. So when you put all those two together, together with the fact that we have to stay away from work for a while in order to manage the transmission of COVID.
Hata ingawa baadhi ya sekta muhimu kwenye uchumi kama vile uzalishaji wa chakula na vinywaji zimerekodi ongezeko kwa pato mwezi wa Mechi, swali kuu ni vipi sekta nyingine za uzalishaji zinapanga kujiokoa ili zisizame.
So many people were stocking, expecting that it might take much, much longer. Now, the next month and the previous month might have the same, but over time, because people didn't work and incomes were affected, remember some people lost their jobs or at least had a pay cut, then the amount of spending in the retail services might change, especially in urban areas where people did not have, couldn't go to work or couldn't trade for that reason, they had no money.
Kulingana na Kwame, sekta nyingine za uchumi kama vile ukulima zinatarajiwa kurejea hali yake ya hapo awali kwa urahisi zaidi ikilinganishwa na sekta nyingine, na hivyo kutoa wito kwa serikali kupea kipaumbele mikakati ya kuinua tena uchumi wa taifa. Mchanganuzi huyu wa masuala ya kiuchumi ana imani kuwa uchumi wa Kenya utaimarika, tukisadiki kuwa imani ya wawekezaji itarejea punde tu baada ya janga la korona kudhibitiwa. Hofu kuu ya Wakenya kwa sasa ni jinsi mambo yatakavyokuwa baada ya janga la korona, ikizingatiwa joto la kisiasa ambalo lishaanza kutanda na viongozi wakionekana kulenga uchaguzi wa mwaka wa 2022. David Kagina nikiripotia Switch Adhuhuri toka Nairobi.